Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Palamagamba Kabudi amesema anataka kuzungumza na waandishi wa habari. Basi twende tukamsikilize ni nini hasa anataka kuzungumza siku hii ya leo.
Leo tuna mkutano wa Baraza la Utendaji la Umoja wa Nchi za Afrika ambalo linaundwa na mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi wanachama za Umoja wa Afrika. Na mwenyekiti wa sasa wa Baraza la Mawaziri na kamati ya utendaji ya Umoja wa Afrika ni Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Na kutokana na janga la COVID-19 au corona ambao sisi hapa Tanzania kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu limeweza kudhibitiwa, nchi nyingine bado zinakabiliana na janga hilo. Kwa hiyo mkutano huo unafanyika kwa njia ya mtandao. Mkutano huu una ajenda kubwa mbili. Na ajenda hizo kubwa mbili ndizo zitakazopelekwa kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika ambao ni maraisi au mawaziri wakuu wa nchi hizo, utakaofanyika siku ya Jumamosi na Jumapili ya wiki hii, pia kwa njia ya mtandao. Ajenda hizo, moja ni kuanza kwa kufanya kwa biashara katika chini ya makubaliano ya Umoja wa Afrika wa biashara, yani kwa Kiingereza The African Continental Free Trade Area. Na ajenda ya pili ni makubaliano ambayo yalifikiwa katika Umoja wa Afrika ambayo kwa Kiingereza inaitwa Silencing the Gun. Yani lengo lake ni kwamba sasa wakati umefika kwa Afrika kuacha mapigano na migogoro, na hivyo watu wote sasa ambao wana silaha waziweke silaha zao chini, ili silaha hizo sasa badala ya kuwa silaha ziyeyushwe na kuwa majembe au plau za kufanya kazi za kilimo na maendeleo. Kuhusu kuanzishwa kwa biashara chini ya eneo huru la biashara la Afrika, Umoja wa Afrika tulikubaliana kwamba tarehe 1 Januari mwakani, yani 2021, biashara ianze. Na tayari maandalizi yamekwisha fanyika ya biashara kuanza tarehe 1 Januari 2021. Hata hivyo bado yako mambo ambayo yanajadiliwa, ikiwa ni pamoja na maeneo gani ambayo kila nchi itafungua kwa hiyo biashara huru. Maana yake hapatakuwa na ushuru au tozo yoyote kwa bidhaa hizo. Kuridhiwa kwa mkataba huo kutafanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, hatua nyingine zimekwisha chukuliwa. Kwa kuwa Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mambo ya wigo wa ushuru, yani tarifu, ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tumewasilisha maeneo ambayo tuko tayari kufungua katika biashara ya eneo huru la Afrika ili yajumuishwe kwa pamoja, na baada ya hapo Jumuiya ya Afrika Mashariki iweze kuwasilisha orodha hiyo kwenye Umoja wa Afrika. Na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki nchi zote zimewasilisha, imebaki Jamhuri ya Sudani Kusini, na ni matarajio yetu itafanya hivyo karibuni ili tuweze kukamilisha jambo hilo na baadaye tuweze kushiriki kikamilifu katika biashara hiyo ya uhuru ya Afrika. Hatua hiyo ya bara la Afrika yote kuwa eneo huru la biashara ni hatua kubwa katika kufikia uhuru kamili wa kiuchumi. Sote tunafahamu miaka ya 60 kwa nchi nyingi za Afrika tulipata uhuru wa kisiasa, na miaka ya 70 na 80 mwanzoni nchi ambazo zilisalia kuwa chini ya ukoloni wa Wareno au chini ya utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini pia zilipata uhuru wake. Na sote tunakumbuka waasisi wa mataifa yetu walisema tuanze kwanza kupata uhuru wa kisiasa na baada ya hapo uhuru wa kiuchumi. Na hatua hii ya kuwa na eneo huru la biashara ndani ya Afrika ni hatua kubwa kabisa katika kukamilisha au katika kuanza mwendo wa kupata uhuru wa kiuchumi wa bara la Afrika.
Na ndiyo maana Tanzania ilipokuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kauli mbiu aliyoitoa ilikuwa ni kuongeza biashara kati ya mataifa ya Afrika. Afrika tukianza kufanya biashara kati yetu wenyewe, tutapiga hatua kubwa ya maendeleo. Kwa sababu kwa sasa biashara yetu kubwa ni nchi za Ulaya, biashara yetu kubwa ni nchi za Asia. Lakini tukianza kufanya biashara kati yetu sisi wenyewe, tutaongeza uwezo wa kutengeneza bidhaa ndani ya Afrika. Na janga la COVID-19 limetufundisha ni muhimu kwa Afrika kuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa zake yenyewe. Wakati wa janga la COVID-19, nchi zinazotengeneza dawa kwa wingi na ambako huwa tunanunua dawa ziliacha kutuuzia dawa kwa sababu zilihitaji dawa hizo kwa ajili ya matumizi ya watu wake wenyewe. Tumejifunza ili Afrika iweze kuendelea, ni lazima sasa tujenge viwanda vya dawa vya kutosha vyetu sisi wenyewe, ili yakitokea kama yaliyotokea mwaka huu wakati wa janga la COVID-19 tujikute hatuhaha wala kuhangaika, kwa sababu tuna uwezo wa kutengeneza bidhaa zetu wenyewe. Lakini pia tutakuwa tumewawezesha Afrika kujenga viwanda vyake wenyewe na hivyo kutoa ajira kwa vijana na watu wengine wa Afrika. Kila tunapoagiza bidhaa kutoka nje ya bara la Afrika, maana yake tunapeleka ajira huko. Lakini kila tunapoongeza uwezo wa Afrika kuzalisha bidhaa yake wenyewe za viwandani, tunaongeza na kubakiza ajira ndani ya bara letu. Lakini pia itatusaidia kubakiza fedha za kigeni ndani ya bara la Afrika. Kila tunapoagiza bidhaa kutoka nje za viwanda, maana yake tunatoa fedha ya kigeni kutoka bara la Afrika kwenda nje ya bara la Afrika. Tukianza kufanya biashara sisi wenyewe ndani yetu, fedha hiyo itabaki ndani ya bara la Afrika na itaongeza uwezo wetu wa kufanya mambo mengine makubwa ambayo kwa sasa tunashindwa kuyafanya kwa sababu ya kutegemea sana bidhaa na mataifa ya nje. Wako watakaosema, je, mtaacha kabisa kufanya biashara na nchi za nje? La hasha. Lakini sasa tutafanya biashara na nchi za nje tukiwa imara na wenye nguvu zaidi, kwa sababu tumeungana na tuna uwezo sasa wa kupanga bei, lakini pia tuna uwezo wa kuamua tuuze bidhaa zipi na zipi tuzitumie sisi wenyewe. Ajenda ya pili, kama nilivyosema, ni ile ya kuondoa matumizi ya silaha katika kumaliza migogoro na machafuko katika bara letu la Afrika. Inaitwa silencing the gun, yani kuweka silaha chini. Tumekubaliana katika bara la Afrika kwamba bara la Afrika limeteseka na kuumia kwa zaidi ya karne 6. Hili ndio bara pekee ambalo watu wake walikamata utumwa na kupelekwa Ulaya na kupelekwa nchi nyingine kama watumwa. Hili ndio bara pekee ambalo limetawaliwa na mataifa mengine. Hili ndio bara pekee ambalo mpaka leo mali zake asili bado zinaporwa na kupelekwa nje. Afrika haijawahi kumkamata mtu mwingine yote utumwa wa bara jingine. Afrika haijawahi kutawala nchi nyingine kama makoloni yake, na Afrika haijaiba mali za mtu yoyote au kuzipora kutoka bara jingine. Lakini Afrika imechochewa katika migogoro. Maeneo yenye mali asili nyingi na madini mengi ndio pia yamekuwa maeneo yenye silaha nyingi na vurugu nyingi. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba ni vyema kabisa sasa tukafikia mahali tukaachana na migogoro. Na ili kufanya hivyo ni lazima sasa wale wote wenye silaha haramu tuliwapa kipindi, kila mwaka wanapewa kipindi cha mwezi mmoja cha kurejesha hizo silaha. Na hapa Tanzania zaidi ya silaha 2300 kati ya mwaka 2017 na 2019 zilirejeshwa au kwa wale ambao walikuwa wanazimiliki jinsi ambavyo haikuwa halali. Kwa hiyo Afrika imefika mahali tunasema sasa tuweke silaha chini na silaha hizo tuziyeyushe ili ziwe mapanga na majembe ya kufyeka maeneo ya kulima mashamba au kulima mashamba. Hizo ndizo ajenda mbili kuu ambazo zitawasilishwa sasa katika kikao cha wakuu wa nchi na serikali wa Afrika katika kikao chao ambacho kitafanyika kwa njia ya mtandao siku ya Jumamosi na Jumapili. Ni maeneo ambayo Afrika lazima iyafanyie kazi. Moja, tufanye biashara kati yetu, lakini pili, tumechoka sisi kuwa daima tuna machafuko na mauaji, na silaha zote Ambazo tunazitumia katika machafuko na mauaji hayo, kuchinjana au kuuana, hatuzitengenezi sisi, zinatoka nje. Maana yake hao wa nje wanatuuzia silaha na sisi tunawapelekea fedha ili wao waweze kuendelea.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, huyo ni Profesa Kabudi ambaye amezungumza vitu vingi sana ikiwemo ushirikiano wa vitu mbalimbali kwa Tanzania na nchi nyingine za nje, ambapo amesema kwamba kutokana na janga la corona lililofika nchini Tanzania kulikuwa kuna ukwamishaji wa vitu mbalimbali na mambo mengi sana yalikwama, lakini kutokana na hivyo wamejifunza na wamesema kwamba baadhi ya vitu wanataka vifanye wao wenyewe. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.